Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, Doha basi kumewaka moto ambapo kuna wanadada ambao walikuwa ni marafiki sana ambao ni Swabrina na Chimami ambao unajua wakati ule kulikuwa na mchambano wa Chimami na Sweet Moyo. Naam, na basi Sweet Moyo akaamua kwenda chini ya maji kabisa. Hivi sasa tumsikii na wala hatumuoni kwenye mtandao na wala pia kwa mtandao wake wa TikTok vile ambavyo alikuwa anaposti, basi siku hizi haposti vile ambavyo alikuwa akiposti. Naam, basi hivi tunaona Chimami ameanza kukorogana ama kuvurugana na Swabrina ambao walikuwa marafiki wakubwa sana wakiwa pamoja. Ukisikiza stories za Swabrina anasema ya kuwa alimhifadhi na akamtafutia kazi Chimami, lakini hivi sasa alimgeuka ama alikuwa anataka kumchukulia bwana wakiwa pamoja pande za Doha, Qatar. Naam, basi sitaki kuongea mengi. Hizi hapa video za watu hawa wawili wakiaibishana, ambao si jambo zuri, si jambo la kufurahia na wala si picha nzuri kwa Wakenya wenzi wao. Si vizuri in short. Baada ya harusi ya jamaa ambaye anaitwa Katatuone, basi mambo haya yote yameweza kuzuka na wakaweza kukosana vibaya sana mpaka masimu yakapigwa mpaka manyumbani na wapi na wapi mpaka wakataka kupigana, na hivi sasa wanataka kutumiana malocation ili wakaweze kupigana, ndio wakaweze kuonyeshana kati ya hawa wawili basi mke ni nani. Hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Umekaa umemaliza, ushamaliza sasa. Maana nimeamua kuwa mpole, nimeamua kujichekesha chekesha niweze kukuelewa rada yako ni ipi. Bado sijakuelewa rada yako ni ipi. Kama urafiki umeisha umeisha jamani, sio lazima mimi na yeye tusagane jamani, sifuli kuma mimi. Wewe una mume, wafaa ukae uangalie mume wako utamzalia vipi, mtajenga vipi huko nyumbani mkatengeneze. Wewe unkazana na mimi, mimi nitakuzalia ama nitakufanyia nini? Wewe usumbuliwa na watu hata ndoani hawajaingia, ndugu yangu, na akili finyu eh? Pigana na wale wenye ndoa zao, waambie jinsi gani mnavyoshikana huko. Pigana wenye ndoa, unanipigania mimi? Mimi sina ndoa, sina mwana. Mimi hata nikafa sasa, mamangu hana wa kumzaa kuniangalia kwa mwanangu aniambia mjukuu huyu, sina mjukuu. Wewe mamako umemwacha huko na kitoto chako cheusi kama makaa haja kuringia huku, picha zimkuja usoni. Kitoto chako ulichoolewa nacho kimumekiacha kwa mamako huko. Hata kumtumia mapeni huwezi kumtumia mapeni. Waja kuniringia mimi na mume. Mume mwenyewe kujenga hajajenga, kwenda yuko na ndugu yake, ndugu yake anakwenda tafuta nyumba nyingine, ameenda kuweka mtoto na mke na mtoto ili aweze kupatia wewe stara. Alafu atakuja kuonesha watu ku TikTok kwa wewe, wewe una maisha sana. Mume wako ulikuwa unatoka na tauli ukimuonesha matiti una wazimu. Kwa pesa gani? Mpaka nije nijionyeshe hadharani kwa nina matiti ya kuonesha ndo mume wako alisote. Ana nini? Huenda ana shida gani? Ana shida. Wewe usininyamazishe tafadhali. Usinionyeshe kuna fanya nyamaza. Usininyamazishe please. Wallahi nikosea, usininyamazishe. Please. Ah, chefu. Ankwenda jaza watu ndani ya nyumba, ankwambia mwende, ankwambia sijui nini na hicho kisura chake kidogo kama nyabuku. Mwambie aje na msubiria hapa kumaliza zake. Ambaye mwenye kuma ya kubana mpaka sasa hivi kisinda hakijatolewa. Maana kizazi chake bado kiko hapa wakishikana mkono. Sio lala kikiogesha yeye. Niko hata kupiga kelele wewe kulingana wewe kani shida za ndoa usijui. Mimi sina kesi, sina ndoa, nataka basi ndio maana sipati mume. Haya una mume kupiga kelele nani? Na afike, location nishampa, mwambieni aje. Hapa nilipo yeye, mimi nilipo, yuwapajua, mwambieni afike. She's 3 minutes away, afike 1 minute away namtaka. Mwambieni afanye haraka. Quickly please. Hey? Kwa mume yupi alotembea Doha nzima yule akatombatombaa accommodation yetu antombatombaa watu. Ati sasa hivi waja kuona mimi kuna mtu anashisha na mume wako. Mume wako mwenyewe hana kazi maskini, abaki kubadilisha kumaliza godoro tu. Wewe wasema mimi umenisaidia ninapata kazi, mume wako hata umsaidia akapata kazi maskini, kazi yake kuvaa buti na kwenda pale nani metro akichukua video akirudi maskini kazi hapati. Mume wangu yuauza mabuibui, mara mume yuauza viatu, mara mume atangaza na visa kwa visa zipi mwenyewe ajisaidia akapata kazi yao, si wengine hajawatete huko. Ama mimi ni kwa sababu nyota.
Yangu yang'aa, ninakuja ninakaa mwezi nishapata kazi ndio inayokutatiza kichwa eh? Sasa kama wewe umenitafutilia hii kazi, nataka nikuoneshe kuwa wanitafutilia kazi, mshahara napata na pia kukupiga nitakupiga. Anjo. Malali kwa mama yako ndio maana ukapatikana. Angekuwa maana mamako sio malaya, asingeachika, angekuwa mpaka sasa na baba yako. Ndio maana mama yako akaachika. Njoo nikuoneshe jinsi gani malaya anavyoishi mjini. Wewe umekwenda kujesha na mahari ya 10,000 za kusumbua watu kwa una ndoa wewe. Kwa ndoa ipi? Mume mwenyewe akahela ya kukulisha kwa ndani huwezi, uenda kuchukua pesa kazi kaningo za ndio nilivyokuambia hivyo.
Asema ameibiwa mume.
Kwa mimi nilikuwa najitongoshia kwa mume wake. Na mume yeye, mume mashallah jabali lile.
Ha. Sasa ikawaje akakufikia?
Nashanga. Mama sasa ukiniuliza mimi pia nashangaa kwa sababu ndipo nishatongozwa. Ndipo yamenifikia mimi, yamenifikia vipi? Kwa mimi sijui kwake mimi natomboa chooni, sijui kuma yangu ina maji, sijui natomboa nyuma. Yaani aliongea yeye anayojua yajua yeye, yani yeye anajua yeye kila kitu. Mimi hata sijui kimoja ninachokijua. So ndo nijue nilikuwa nakaa na rafiki ama nilikuwa na mnafiki ndani ya nyumba. Na kama mkweli hivyo vitu anavyo, ushahidi anao, aoneshe.
Sasa wewe mtu wa hivyo, wewe ungeachana naye mwanangu,
Mamangu mtupu.
wewe ungeachana naye, manake yeye kama mume mwenyewe amtia presha juu, manake hivyo sasa nyinyi mmealikia ulimwengu mzima.
Mamangu nayo nikera hii. Ah, basi maana basi tuendelee kualikia basi. Maana hapa naona itavyokuwa ndipo ndo tushaalikia, maana hatuwezi kuanua sasa.
Ah ah.
Maana mimi mmalizane naye, maana ndipo uko mbali huko Maganyakulo. Mimi hata huko niliko ndiko niko Mazeras. Hata mpaka wewe bora tu nitandikie hilo tanda langu likungute kungute, yatakapofika ukiona ninafika jua sababu ni maana naona mama anatatiza. Ah.
No, you guys makataa kupatana.
Sasa kwani yeye alikuwa asema nini?
Ah, namtumia location ninapokaa, mwambie aje. Mwambie aje ma.
Sasa aje muje mpigane ama aje mfanye?
Ndio nitaka njue.
Wasuluhishe. Hatutaki ngumi, sisi tutafuta pesa. Ngumi kitambo, halas.
Ah?
Ndio namgoja aje, maana mume wake hajui kumkanya kule ankaa masaa kadhaa. Kama angekuwa na mume mwenye kujielewa, mwenye kujiheshimu, angekuwa ashamtuliza. Lakini kwa sababu mume wake naye pia hajielewi, basi.
Aibu yani. Haya naona mimi tumekutana leo, mara kaniamini sema ai. Jamani, nacheka kama mazuri. Mshaingia huko mitandaoni, yaliyomo yamo dada. Hatuja kumanya jigilia na chunari anzuka mengine ya maswaiba. Tena ukisikia maswaiba maswaiba kweli. Ukimkanyaga huwa shangao ntiwa ngumi na huyo mwingine dada. We jamani. Hapa tushapata funzo. Kuna maswaiba mjue la kuongea. Mtaazirishwa, mtaibishwa, mtadhalilishwa. Maana huko kudhalilishwa huko. Mbaki mwaga mboga mwaga ugali. Hapo vipi? Akikuchiti ndio hayo sasa. Yaani mtu huwa ataka kama kile kisababu tu basi ayamwage yote. Jamani pia mchague ya kuongea. Alafu huku ni mitandaoni vitu vinahangaika, vadhalilika. Tushapata basi sisi.
Jikoni kwangu kwenyewe watombwa. Niko hapa nalala na mko watombwa jikoni. Wewe mwanamke kweli ungetombwa ndani ya jiko? Mwanamke kweli ungetombwa ndani ya jiko? Na kuzulia jikoni. Ukiona kijijamvi watombwa ndani ya jiko Swaiba, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Laana tulai wewe. Mungu alikujalia laana. Wewe una laana za mboro za watu mpaka mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana uolewi na hutaolewa mpaka kufa kwako. Abortion sasa imefanya nyingi. Una titi hili langu ndogo kwa sababu ya kufanya abortion. Wafanya abortion kila siku watu wa mimba. Ukija tena mwanamume siku ya kwanza ya pili una mimba. Ukija tena mwanamume siku ya kwanza ya pili uko na mimba Swaiba. Mimba tayari ushapewa. Nyama za kinyago cha papuri. Kuja kwangu mwenyewe walia, una alama zote hapa.
Piga wewe. Sistangu alikupiga. Ulipopigwa na sistangu ukanyacha mimi ngombane na sistangu kisa wewe. Na mwanamke kweli mbona ujiwezi? Mdomo mtupu. Alafu yasema baba eti mimi sikumpiga. Hey! Nilikupiga na shahidi ni Helwa, mtafuteni Helwa. Helwa huwa asemi mambo ya watu, lakini Helwa ndio shahidi. Maana usiku nilikaa hospitali na bwana.
Na ataongea, subiri. Mume ana kazi gani ya kwenda metro na kurudi na kibegi cha mgongoni? Jua lilivyokali. Relax. Relax. Mume yupi jamani? Mume witch. Mume witch. Tena haikutosha. Kwanza ngoja kwanza nianze vizuri taratibu. Ngoja kwanza turudi nyuma. Turudi nyuma tujue chanzo ni nini. Chanzo ndio turudi nyuma tuanzie mwanzo. Naomba turudi nyuma. Naomba najua mna time, mna muda. Turudi nyuma. Oh, nachoka. Ngoja kwanza. Nilikuwa nimetumiwa kitu hapa. I have to show you guys. We una pesa wewe. Umpesa anniversary karatasi yenyewe kwenda kuprint kuweka juu kuweka happy anniversary uishindwa, unkwenda tafuta wanja, unkwenda andika na wanja. Ha basi ndipo pesa zikia kwenye ATM. Shilingi ya 100 100 zafanya nini na yeye kutoka Doha? Shilingi 100 100 tele za kazi gani? Hizi 50 ya 100 50 uliojaza nazo bukeni la kazi gani mama? Hizi 50 50 nyingi za kazi gani? Eh? Hizi 50 50 nyingi hata huoni aibu aziweka status. Za kazi gani hizi 50 nyingi? Eh? Hata kutafuta pia hata kalamu ukaenda cyber ukachukua karatasi ukamwambia niandikie, niprintie happy anniversary, unkwenda andika na wanja. Wewe uogopi? Unkwenda andika na wanja, wewe uogopi mwenye hela zako mjini? Eh? Au mume wako unajua kunihonga mimi hajui kukuhonga wewe. Mume wako kuzoeana lakini hajui kukuhonga. Excuse me, tuanze mwanzo. Tuanze mwanzo waelekee na lakini itabidi mimi kuongea na Swabina mwanzo hata kabla haijafika hapa. Wewe kujua ni gani jana tuanze naye anajipea sifa na azitwae anajipea sifa hospitali. Hizo sifa anazotaka kwa kiongelea Swabina anajipea sifa na azitwae. Yeye simu jana hakuona imekwisha. Mimi nikamtafuta mtafuta ikaisha, akabidi kupokee. Akaona leo nitampa. Mimi nikamtaratibu nishapeleka
Mafuta eh. Unajua mafuta na kuuliza una mafuta eh. Kwa mwenyewe ukitomba kuwafuta na skafu. Eh? Na masheni mashanga yako hauna hata haya. Mwanamke mka kwenye rumu usijistiri, mkwandatia mashanga wewe muonyeshe bwanangu mashanga sheni ayafanyie. Bwana nuna masheni mashanga umvaa. Bwanangu anakui. Bwanangu si mtu wa tamaa. Wewe mwenyewe kila anayekuja hapa wamtaka. Bwanangu wamtaka. Banda mwenyewe ulimtaka. Nikakukataza. Alafu Swaiba umesahau. Si nilikusaidia ile siku ataka kutombwa utiliwe dawa za kulevya utombwe ufanye video. Umesahau. Umesahau kwa yule jamaa ambaye afanya kazi hospitali, umemsahau. Sasa kumtaja jina tu lakini wamjua umesahau. Banza shahidi nikakufuata usiku. Banza kaniambia ndio ukamtetee Swaiba yako. Nikaja nikakutetea kalala na wewe mpaka asubuhi. Kwa sababu ya mdomo wako ulikuwa utiliwe dawa utombo umemsahau. Si ndio ulianza Swaiba na wewe? Swaiba ulianza wapi? Nilikuwa sikujui unijui. Nikaja nikakutetea hiyo siku. Utiliwe dawa utombo. Ndio mimi na yeye tulijuana Chimami.
Mimi nilikuwa sikujui Chimami, nilikujua kupitia Banza. Na hiyo Banza usiku ulipigiwa simu, Banza yuko kwangu. Alipokuona avuta shisha hapo mahali akaniambia, mama yangu, huyu leo alikuwa amepangiwa njaa, nenda ukamtete rafiki yako. Kama mimi si rafiki yangu. Akaniambia nenda ukamsaidie. Nilipotoka kwangu na Banza kaja mpaka huku jirani yangu mimi. Wewe mwanamume wafanya kazi wapo hospitali umesahau? Mpaka sasa hivi mwanamume mwenyewe siongee naye kwa sababu yako wewe. Nilipofika pale nikalala naye mpaka asubuhi. Nikakutetea. Mwanamume alipokuja saalifyoa akasema mwanamke amfuata nini hapa kwangu kulala? Kisa ulikuwa mpangio utiwe dawa, utombwe, uchukuliwe video. Umesahau? Si mimi ndio nilikusaidia. Mpaka leo mwanaume ongee na mimi. Banza shahidi. Kama Banza yuko kwa pati mwambie apande, muulize Banza. Na alipokuja si nilikukalisha ngakwambia hii Qatar. Kama nilikusevu kule Swaiba, kama makini. Utakuja utombwe na uchukuliwe video. Eh? Alafu akikaa, kwani ugomvi ulianzia nini? Yeye ndio alianza kila siku mwalika anniversary. Akapanda anniversary, anniversary gani? Anniversary lakini mwenzako naolewa. Mwenzako na mume, niko kwangu na cheti. Eh? Muulize ana cheti kama hichi. Waona hiki cheti? Kina muhuri. Eh. Muulize yeye anacho. Nipezeli mpaka hizo tieo. Muulize yeye anacho cheti. Naye kama mwanamke kweli anacho. Yuatamani ndoa kama hivi. Baba siko wapi? Wewe ngapi? Muulize.
Kupigia simu.
Nampigia mimi,
Amekwambia nini?
aniambia je, aniambia wewe umemtukana ukiona huyo sijui nani mume wake ulikuwa yuwaoa, yeye kuwa ni MC, ukapanda ukamtukana.
Mhm. Mm.
Akikupigia wewe ukamwambia ndo kwenye life yangu sijui nini sijui nini, ukamtukana maneno tumbo zima. Lakini balaa gani hino?
Mhm. Ma, ngoja nikwambie ma. Ma, wajua mimi nina akili zangu, mimi sio chizi. Ushanielewa? Mimi nimemtukana yeye, sijui nani iwaoa, nani iwaoa. Nani alikuwa iwaoa?
Sijui aitwa nani ase? Sijui Ndumesa, sijui aitwa nani huyu msichana. Nasikia mkaa mko live naye sijui. Akakwambia Chimame kuna nini?
Yule yule ambao kwamba umeenda live yake jana.
Asema pia, alafu pia huyu alipokuwa kujafanya hiyo yaitwaje anniversary sijui nini, alafu ukaulizwa na marafiki zako, "Oh, mbona mwenzako hakukualika?"
Mm.
Ukamwambia na kwende tena hata kupendeza sijui ukunde sijui kwa maneno kibao.
Mwambie aache unafiki. Mama, wewe unafiki ndio unaonitia mimi hasira ma. Ma, wewe unafiki ndio unaonitia mimi hasira.
Sasa unahisi asije mpaka umwambie mtoto wake nini?
Ngoja sasa mimi. Ma, wewe mwanamke ni mrongo. Tatizo mbona ni mrongo? Mwambie chukua msahafu ushiki. Jamani mwanamke mbona ni mrongo jamani? Ma, lakini mbona mwanamke ni mrongo? Maana mpaka hata alivyokuwa Kenya, mama ulinipigia simu ukaniuliza nini? Ulinipigia wewe mwenyewe shahidi, ulinipigia simu ukaniambia nini? Na mwana swaiba yako yuko Kenya, ankuja fanya anniversary, nikakwambia nini? Mama sitaki maneno. Kama ingekuwa kualika ungealikwa ukaenda, tafuta mahali utulie. Mimi nilikujibu kana naye si nini? Ningekwambia nini mimi? Ati mimi wajua nina familia, mimi familia yangu ikijua TikTok, tena unkaa kaza shingo kabisa una uboo tena. Tena wewe mwanamume rijali aswa, ukishikwa kidogo chuchu hivi asimama. Undu wako nakwambia. Na kama una hasira naye panda uba uje. Uniambie nikutumie location. Mamako. Senge mmoja. Mlikuwa mnataka mkae muongee. Tu mimi sijaongea, mkaa muongee tu munione mimi vile nilivyokuwa mjinga. Kani kutokwenda harusini mpaka sasa hivi mko harusini. Hiyo biliani mpaka sasa iko tumboni. Huo Katatuone alivooa ndipo nyinyi ndio mmeenda kumshikia miguu. Katatuone ashaoa, ndoa ishapita, ashaingia hasara, nitafuta mali yangu kwenda kaa. Na mke wake muongeleshwa nini nyinyi kama?
Hamukupendeza si maisha yenu. Mbona mimi nawatia chefu? Ama mwana mimi kosa kwenda pale mimi ndipo sitohema sasa, sitoishi na raha. Ke? Jamani eh? Alioa mwingine anayekwenda kutomba mwingine. Swabrina umeolewa wewe una mume wako, mwambie akusagamue. Mimi ambaye nimeamua kujiweka sokoni, niate niuzike, bei yangu usishukishe. Mimi si niko najiuza. Mimi sitatembea na wanaume ninavyotaka kufanya. Niache nikae vile ninavyotaka. Niache nijiuze mpaka bei itakaposhuka jioni, niache.
Na ukivaa sidiria ndani una kisupageti, una body suit kwa sababu ushike hilo titi. Nani? Usimpigie bwana wangu, nipe. Mwambie asipige simu. Asipigie bwana wangu. Mwambie acha kumpigia simu bwana wangu. Wewe si ilikuwa yamtaka bwana wangu. Yamtakia nini? Vita vyangu, mwambie ache kupigia simu kwa bwana wangu. Hamwache na bwana wangu akome. Hana time ya kushika simu. Simu ninazo mimi, bwana wangu uko kazi. Simu ninazo mimi. Hacha kupigia bwana wangu simu. Hacha kupigia bwana wangu simu. Wampigia bwanangu simu mwambie nini? Wewe si umemchamba bwanangu wewe. Si umemtukana bwanangu kwambia kisigara kimoja. Sasa wampigia simu ili iweje? Wampigia simu bwanangu ili iweje? Malaya mwa Katari wewe. Katari uliingia juzi kampuni ya kwanza ulikuwa na mwaka, sasa una miezi 6 lakini wajifanya shangingi wa kujua doa wewe. Shangingi wa kujua doa. Uliingia juzi Katari, sasa umeingia na kifua. Hakoma kupiga bwanangu malaya wewe. Koma kama ulivyokoma titi la mama yako na baba yako kumpigia bwanangu. Koma chiserani we. Jine we. Mwanga nkulu wasokona na usiku. Lana nkulu ukome kupigira mlume wangu. Unampigira unamjai. Waricha chako. Unapiga mlume wangu kama ani. Na wewe mchetu kweli nienza mimi usimpigire mlume wangu. Malaya mtoto wa chimami tu mwana Aidi Salimu. Moyo yote pandikazi yonya chimami mwana Aidi. Unapigira mlume wangu ili uendwete. Kama ni mlume wangu kakutaki komba tu mikundu. Kala vya mikundu iko zidani. Hii kondo kuna chama cha kula vya mikundu na Alisandro. Kama Queen Mami nilimtafutia mimi mwenyewe. Clean anaofanya ya kosha vyoo nilimtafutia mimi, nikampeleka mwenzake yutwa Queen Mami. Queen Mami nilimtafutia mimi. Sasa wako wawili. Sasa wawili. Sasa wawili. Yeye na Queen Mami. Queen Mami alipelekwa na nani kule kazini? Alafu muone wivu ya kazi ya kuosha choo kwa mshahara 3,500. Mimi ambaye mwenyewe nalipwa mshahara kuanzia 5,000 niwe na wivu na yeye. Yeah? Yasemaje? Yasemaje? Na mwana wivu na kipi? Akivaa uniform na gloves asiwadanganye, ni cleaner wa Qatar University chooni. Ni cleaner yeye alipwa mshahara 3,500. Asikudanganye. Alafu muulizeni ile kampuni ya kwanza alifukuzwa kwa sababu gani?
Bafu mmoja eh. Njoo, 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 njoo. Mwambie basi. Amezoea, amezoea. Mimi nimenyamaza muda mrefu, amezoea, amekaa, ameongea tu pale. Wewe unatiwa ndalisha na nini?
Mwambie jamani chakula wapi?
Amezoea, amezoea. Mimi nimenyamaza muda mrefu, amezoea, amekaa. Yeye amekuja Doha, yeye Sheikh Tamimu ndo alimuita aje walinde wa Kenya huko.
Habibti njoo.
Amezidi.
Lete muite. Namuita wewe.
Mwite. Mwambie yuaja.
Anasema Sabrina yuaja? Amezima live. Aya, tumsubirieni. Hapa hatuondoki mpaka afike.
Ngoja nimpige Jamal. Hauna call. Mpige Jamal tutakumuita ile likuia. Alafu atatukanaje matusi yale?
Mwambieni aje, mwambieni aje, twamsubiri hapa nilipo iwapa jua, mwambieni afike haraka upesi mamake. Kwa mume yupi anayejigambia? Mume amekwenda kumwacha mamake, mamake achora piko kuanzia huku mpaka huku. Mume yupi? Which? Watu wamenyamaza tu, tunamjua vile alivyoishi. Angekaa kwao kwanza kamaliza mwezi kwa kwenyewe hawezi kukaa. Pazia zenyewe zaanguka nkuja kujikalisha huku. Ajifanya mume wangu umeniibia. Yeye alikuwa anamtukania mume, nitamtukana mume wako shoga, watu wa vidole nyuma. Ah, nishamtukana, pata sababu sasa. Nishamtukana. Mume wako shoga. Ubo wake hauzalishi maana mpaka sasa ambao umemwacha huko buntu huko. Waona wewe mwanao unamwacha buntu huko, maana anataka kujifanya huku wewe bado ni msichana mdogo, bado mbele hujaifungua. Mwana wanishangaa mimi kuma yangu ina mimi sina mtoto mwana. Wanywa maji gani? Njoo na kavu kavu mwa wanywa maji ya kazi gani? Usinywe maji, mimi nina maji ya chini nitakupa unywe. Njoo. Njoo mimi na kuma yangu yenye maji nitakutolea unywe. Wanywa maji ya kazi gani wakati wewe kifua unacho? Umbwa mamako nakwambia, yule babako ulomwacha wachunga mbuzi kule ndo atakaye kuja kwenda kumchungia mbuzi. Sio mimi utakaye kuja kuniendesha vile unavyoniendesha. Unataka kujigamba dawa umebeba hivyo wakati huna moja. Huna moja. Mbuzi wewe ndugu yangu, nakwambia hujaongea ukamaliza. Nimekupa location huwezi kuja. Nimekwambia nipandishe unipandishi. Unataka kunitishia na kipi? Ala, nataka nikuoneshe mwanayo. Unataka nikuoneshe mwanayo nimwagize? Asubiri. Okay, okay, relax. Relax. Wewe nakwambiaje, ndoa zako kama ungekuwa wajua sana kuipeana hiyo ndoa, mzalie tukusifu, mzalie wa mume wako tukusifu, maana yeye wajua sana kuitoa mbele mpaka ukapata ndoa. Huwa mume wako ambaye umekwenda kumtafutilia free visa uje umweke kitandani, akuruwekee maharagwe na ni mchele wa vitumbua, mwambie aje hapa niongee na mume wako. Sitaki kuongea na wewe. Wamtetea mume umejilipia wewe mwenyewe mahari, si ndio eh? Mahari yako mwenyewe umejilipia, ndio maana mume hata hawezi kuongea, umemtia chupani eh? Unaniona ni sifa eh? Nitaka niongee na mume wako kama kweli wewe umeolewa ukaekeka hapo ulipo hakuna unachokilipia. Nitaka niongee na mume wako shoga mmoja.
Wamepamba moto. Yuko huku chimami.
Huwa mume wako unayejisifia naye, maana mume kwa mahari ya 10,000. Yaani unataka kuolewa kwa mahari ya 10,000 ndio uje utupigie sifa. Nani?
Zungushe kama hivi. Ona hii. Ile yenyewe ilikuwa TV yangu. Kukicha wafanya video pale. Yuwafanya video kwenye TV yangu. Yuwafanya video. Eh? Yuwafanya video. Mkorogo yenyewe nilimtengenezea mimi, ndo alijua kutengeneza mkorogo mbwa yeye. Alipokuja hapa atumia mafuta yangu. Nikamwambia mkorogo afanywa hivi na hivi na hivi. Yeye anajua kutengeneza mkorogo. Yeye anajua kutengeneza mkorogo, muulize. Eh? Yuwajua? Yuwajua kutengeneza mkorogo? Kama mkorogo wenyewe wa kujipaka. Alipotoka accommodation, Swaiba na magamba magamba. Ashapaka paka dawa. Saluni alikwenda iba. Akapaka ile alama itoke, lakini alama itoke. Alama itoki kwa ngumi. Maana shoga yangu yagotwa deli. Hey! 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 Swaiba wapigwe deli. Eh? Halafu Swaiba kaza kupeana mkundu bado mdogo. Habosha nuzifanya nyingi, wapeana mkundu, alafu utazaa vipi eh? Utazaa vipi? Utazaa vipi? Wenzako peana mkundu akafanya haga. Swaiba peana mkundu anenepa mdomo. Mungu alikujalia mdomo. Eh? Chako hauna. Alisando ulimpa mkundu. Eh? Huyo wa Izidani huko ulimpa mkundu. Eh? Ali Jamali ulimpa mkundu. Eh? Msudani ulimpa mkundu. Eh? Mkundu ambaye Alisevu kakaangu tu. Maana kakaangu ali mkundu. Wewe uogopi? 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 Alafu ukaja mbele na mwonea wivu.
Senge mmoja. Kwa familia gani? Mwambie eti mami hapa kuja kwenye mitandao, mimi nina familia. Kwa familia ipi ulionayo? Wewe dadako ankaa masaa mangapi live wewe? Dadako amekaa masaa mangapi live wewe dadako? Akiongea mimi sina familia mimi. Nyinyi ndio wenye familia, nishikie simu. Nishikie simu. Nyinyi mna wazimu, wataka kujifanyia kwa mnajua kuishi na watu vibaya. Mimi pia najua kuishi na watu vibaya sana. Nishikie simu mamako wewe mwenye familia ambayo haijulikani ni gani. Mimi pia nina familia, mimi sijatoka mtini. Mimi nina familia kila kona, mimi nina familia kila kona. Mimi sijazaliwa peke yangu. Mimi nina ndugu, nina mama, nina baba, nina familia kila aina, wake na wanaume. Nyinyi mwaringani mna familia, mna familia zipi? Kwa familia zipi mnazojigamba nazo kwa mtaki moja kuwekwa TikTok huku? Sasa huyo dadako alivyokuwa yuko kwenye live akinitukana mimi ambaye sina familia, mimi nkinda nazaliwa juu ya mti, nkindege, mi mparare, mi nkunguru, sina familia. Nataka nkulete, nkuvute, nkuweke kati. Nishikie simu, usijifanye wajekabizi mbwa mmoja wewe. Tulikuwa tunataka kupigiwa video uonekane uko wamtafutilia wanawake ama usahau? Ah, wewe huo Salimu wewe si ndio unayemtafutilia wanawake huku? Wajigamba na mume wako hutaki aibe, lakini na wengine watafutilia wake. Wewe hujui? Ama waona mimi wala sijakuongelea ukaona mimi nakuogopa Sabrina. Wewe si ulikuwa unataka location, nimekutumia location. Mbona haufiki mbwa mmoja wewe malaya kutupwa? Huo Digida amekuuza, afikia mimi habari mimi sina. Wewe umeuza na Digida, soko limekushinda, ukauza mabiriani akakushinda, ukajadoa bado endelea kuuza machapati na maragwe. Uko na ujulikani eh? Na visa yako umenitafutilia kazi. Kuna mahali gani nilitumia signature yako kupata mshahara? Niambie kwa kwenye mshahara wangu tunaopata na kutumia signature yako ipi? Kwa kwako gani? Hebu fanya kuwaonesha watu unakokaa, chumba store hapa, kabati lile, kila mahali pageukika. Kwa nyumba gani unaopigia kelele? Toka nje utuoneshe nje yako, nyumba yako iko vipi? Kwa nyumba ipi walipa shilingi ngapi? Wewe mshahara nini nyumba kulipa 2000 tu kumekushinda, imebidi nimeondoka mimi kuja kujisimamia. Bado kwa kupigisha kelele mbona? Mbona mimi nakusumbua kichwa? Wewe sema natobwa natobwa, iza kuwa huyo Bakari ndo hajui. Wewe subira bana, nikuite na jina lako Subira. Yaweza kuwa huyo Bakari ndo hajui michezo yako ya bafo. Lakini sisi tunaokujua uliokuwa uza mikundu na kila mtu yoza mkundu. Wewe ambaye waringia una mkundu wako bwana, ushakupatia nyumba, una gari waendesha. Nakwambia tupambana mimi na wewe malaya mdomo wajua sana kuongea. Umekaa umejifunga leso wajua na kukongoea. Nataka niongee na wewe uso kwa macho. Umetaka location. Kama wanimisi mama njoo. Kama huwa nakwambia kama wanimisi mama njoo. Na kama ni wewe mume unayemwongelea ni wewe uko hapo nyuma, mwambie aje kwenye kioo aniambie mimi ndo nilikurekodi. Kifua, mwambie huyo ndugu yako Salimu muuza jezi, sijui nani huyo yuko hapo nyuma yako. Mwambie aje aniongeleshe uso kwa macho, sio wewe. Sibishani na wewe, maana nikitopwa haupo. Haupo Sabrina, Sabrina ulikuwa haupo. Na wewe kisa cha wewe kuondoka mpaka mume wako kuja kuchukuliwa na ambulance ni kwa sababu mume wako mwenyewe alikuwa ashakuchoka. Mbwa malaya mama yako ndio maana akakuacha wewe ukamwacha mamako na mtoto kule ukaja kulea mtu mzima. Nenda kamlee mwanao ambao
Hii Qatar kuna watu walikuja na kifua, wakaibeba na kifua sana hii Qatar. Yani wameibeba na kifua kiasi cha kwamba wanajiona yani wamefika, wao ndo wao ndani ya nchi ya watu. Unaona? Yani Qatar wameibeba na kifua. Wameibeba na kifua mazima mazima, sijui ni mshamba, sijui ni ulimbukeni, sijui ni kuwehuka kwenye na baridi ya ndege, sijui tuwaiteje. Yani sijui tuwaite majina gani kiufupi. Naelewa.
Qatar ndo mwanzo mumeingia, maybe mtu ana miaka 2, miaka 3, lakini yajiona kama yeye ndo amefika, yani ndo yajiona yeye apige matukio yote. Kwani niwaulize, hii Qatar ni ya Wakenya peke yake? Sisi Wakenya peke yake ndo tuko Qatar, eh? Mbona Ghana wako Qatar? Tanzania wapo Qatar, Uganda wapo Qatar, eh? Kila nini nchi ipo Qatar. Kwa nini saa yote ni Kenya matukio yale, matukio yale Qatar hii mwingine? Acheni ulumbukeni bwana, nyinyi watu wazima msifanye mambo kama watoto hebu. Mna mijitu mizima, mna miaka 40, miaka 30, lakini saa yote matukio yale, matukio yale. Acheni ulimbukeni, acheni ushamba na umwaziba juu, acheni ushamba wenu. Eh? Mnajitapa sana yani, mijitu mizima. Eh? Mijitu mizima mshaanza kuanza kukotaota mvi. Na si mvi za kichwa tu, hata za mavuzi zipo. Muwe mna akili bwana. Tumieni ustaarabu, ni nchi ya watu hii. Kuna watu humu ndani ya Qatar wameishi nusu ya maisha yao na hamuwajui. Sio wengine tunakutana nao tukiwa muli tu ndo mtu anakupambia mimi maisha yangu nini, nusu ya maisha yangu niko hapa Qatar. Eh? Na hawana skendo zozote humu na hatuwajui. Tuna maybe uende tu kama muli vile umeenda kununua kitu ndo kutana naye usalimiane naye akupe story kama hizo. Sasa njoo na hawa kwa hawa wengine nao. Eh? Na ulimbukeni. Sasa sijui tuseme ndo mumewehuka na ile baridi ya nini ya kwenye ndege, ama mumewehuka na yale nini kuona yale mawingu juu ya ndege mlivyoshuka mkawehuka. Acheni ulimbukeni ndugu zangu. Mimi nimesema imenitoka. Maana mnachosha, mnakera. Mumeibeba Qatar na kifua, mumekuja Qatar mumeibeba na kifua. Mtatokwa na mashuzi, mtatokwa na mashuzi. Qatar si yenu. Punguzeni, mnatuharibia sisi wengine pia. Mnatuharibia sisi wengine. Sisi tuna miaka 7 hapa ndani ya Qatar na hatuna skendo zozote, tupo tupo tu tumetulia hapa. Punguzeni ushamba jamaa, punguzeni ushamba. Wengine ni watu wazima bwana. Wengine mumeozesha, mna wakazawana, wengine mna wakwe wa kiume. Mpunguze, punguzeni, punguzeni. Mnatuharibia, munzidi saa wote Kenya Kenya. Ndio kuna sifa nzuri za mtu kwa Kenya sawa. Atajwe Kenya itajwe na mazuri muda wote. Sio saa yote Kenya inatajwa na hiki na kitajwa na kile. Kenya kuna vitu ambavyo hata Kenya ikitajwa saa nyingine wanasema, muda mwingine wanasema, sasa ni upumbavu gani huu? Eh? Punguzeni mambo ya kijingajinga bwana hii Qatar. Tupunguzeni mambo ya kijingajinga. Tumekuja kutafuta huku Qatar. Ni nchi ya wenyewe. Tumekuja kupambana na umasikini. Mwache ufala. Anyway, nimeongea mimi imenitoka. Kwa wale wenzangu ambao tunapambana na umasikini wetu na majukumu yetu, hebu tuendelee kukaa, tuvute viti vizuri tukae, tuangalie movie inaendelea, alafu tuone mwisho wao kama watu tuko na mashuzi. Mimi nimeongea na nimenitoka. Na ndio sasa sifuti.
Jamani, next country ambayo nataka kwenda ni Doha. Jamani, nataka kwenda Doha. Doha mbona kuna heka heka? Doha mbona kuna raha zake jamani? Mambo kwa location. Mama nipe location tusipigizane kelele mitandaoni. Njoo mama, location hiyo tinta tinta ta, location hiyo nakupa mama, njoo. Jamani, Doha kuna raha, twendeni tukaone mambo. Mji wenye raha, mji ule wa warembo. Jamani siku zote ni michambo. Jamani Doha kuna raha. Jamani munipe location na mimi, munipe connection, eti call location. Munipe connection na mimi nataka kuja Doha jamani na mimi.